Kuinua sekta ya habari nchini, waandishi wa habari visiwani Zanzibar wametakiwa kuandika habari ambazo zitakuwa zinafanyiwa kazi kwa kufichua na kuibua mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Katika kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, kamati ya maandalizi ya uhuru wa habari Zanzibar, kwa kutambua mchango wa waandishi wa habari, imeandaa tunzo mbalimbali zitakazohusisha waandishi wa habari ili kuinua na kukuza vipaji vya uandishi wa habari nchini.
Tunategemea kwa kweli kwamba waandishi wote ambao waliripoti kuanzia Januari mwaka huu ama ambao wataripoti katika kipindi hichi mpaka tukusanye zile tuzo, basi wataweza kushindana vizuri na kuweza kuwajua. Na hii ina malengo na maslahi makubwa sana kwa taifa. Kwanza kwamba haya masuala matano ni masuala muhimu na nyeti katika nchi yetu, lakini pia kukuza vipaji na kuhamasisha waandishi wa habari kuandika habari zenye ubora, kuandika habari ambazo zitaleta changamoto na ubunifu mbalimbali.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya maandalizi Salma Saidi amesema lengo la kutoa tunzo hizo kwa waandishi wa habari ni kuwafanya waandishi wa habari wa Zanzibar kuwa bora katika kufanya kazi zitakazoleta maendeleo nchini pamoja na kutoa fursa za kuwaandaa wanawake katika nafasi za uongozi.
Lakini sisi tunataka kuwafanya waandishi wafanye habari, waandike habari zao, waandae habari zao za viwango ambazo zinakubalika, habari zao za kuchimba, habari zao za kutafuta, habari zao zile zinazofanyiwa kazi hasa, ili tunajenga waandishi wa habari wa Zanzibar wawe ni waandishi wa habari bora na wenye waandishi ambao watakuwa wanafuatilia zile habari nzuri na ambazo zina viwango. Imetupa nguvu sisi wanawake pia kujiona kwamba sasa hivi wanawake wana nafasi nzuri ya kuendeleza ule mwendelezo wa ile kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ya kuandaa wanawake katika nafasi za uongozi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya uhuru wa vyombo vya habari Zanzibar, Faruk Karim, amezitaja sifa zinazotakiwa na kuwataka waandishi wa habari kuitumia fursa hiyo kuwania tunzo hizo ili kuweza kujifunza pamoja na kupata sifa za kazi nzuri zinazofanywa na waandishi wa habari Zanzibar.
Ambazo tulizozitaja nafikiri ziko karibu 12, lakini kubwa ni ubora wa picha, ubora wa ile kazi yako unayoifanya, impact yake imeleta nini kwa jamii katika ile kazi unayoifanya. Ikiwa swala ni rushwa, ikiwa swala ni kodi. So rushwa inatugusa sisi jamii, kodi inatugusa, jinsia inatugusa. Kwa hivyo GNU ambayo ndio serikali iko madarakani inatugusa, na uchumi wa bluu ambayo ndo sera ya serikali hivi sasa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hivyo hivi ni vigezo vikubwa ambavyo tumeviweka, unahakikisha kwamba story yako inaleta impact kubwa kwa jamii na kwa serikali, ili serikali nayo ipate mwamko wa kuangalia mwelekeo gani inakwenda. Kwa hivyo waandishi watumie fursa hizi.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 Mei ya kila mwaka, lakini kwa Zanzibar kwa mwaka huu itaadhimishwa tarehe 23 Mei 2021 kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.